Ni simanzi imetawala katika mtaa wa Majengo Zamani hapa wilaya Babati mkoani Manyara mara baada ya kutokea kwa kifo cha binti mwenye umri wa miaka 15 Silvani Tumaini Isdori ambaye amejinyonga kwa kutumia neti. Hapa ndugu wa marehemu wanazungumza chanzo cha kifo hicho. Hii ni Wasafi News nami ni Elias Ernest kutoka hapa mkoani Manyara.
Aliagizwa chombo cha kupakulia chakula na kijiko, unaona.
Hapa sisi tulivyokuta, kwa mfano sasa hivi tulivyokaa hapa, tumeangalia kwamba hapa sisi kwa kama wajomba na familia nyumba tuko mimi na huyu na huyo bwana hapo, ndio watatu tuliotangulia kwenye msiba huu unaohusiana na huyu dada yetu.
Alafu akaleta hicho chombo, kijiko hakuleta. Dada yake akamuuliza, mbona hujaleta nani kijiko? Akaambia, sasa dada nitashikaje? Nimepata hichi kwanza, nitarudi kuchukua kijiko. Kwa hiyo ikawa ugomvi. Unaona. Sijajua kwamba alimtia makofi na nini. Ila mdogo wangu wa kike alikuwepo akaamua hapo.
Tukaona kwamba ni vipi namna ya malisho ya mchana, kwa maana sisi ni ndugu wote wa kijiji wale wa kitongoji kusaidia namna ya makulaji hapo.
Ndio akazila chakula akasema kama chakula chenyewe mimi sili, nyie kuleni. Akaenda chumbani kwa mamake.
Basi tumeamua kujitosa tununue mchele, tukanunua gari, tukamwekea maharage pale, mboga za majani zile zimenunuliwa, tukapata ajili ya chakula cha mchana.
Wenyewe akaendelea kula, alipomaliza hapo wakaendelea na mambo yao mengine. Akaingia mtu akafungua mlango akakuta amejilaza tu kitandani, wakamwacha. Wakaendelea na mambo yao huko nje.
Ila tunasubiri wale ndugu wetu wakija
Baadaye sasa ndio kusema mbona mtu katulia sana huko ndani. Kuita hamna mtu anayeitika.
mchana, watakapokuja mchana hapa tukae kikao sasa, tupate ratiba nzuri ya kulisha watu mpaka hata huko kesho.
Mdogo wangu ikabidi asukume mlango. Kusukuma mlango unakuwa mgumu. Kumbe alikuwa amewekea kochi pale.
Kwa kutumia michango.
Kasukuma kwa nguvu ndio ile anakuta mtu amejitundika. Kwa hiyo kupiga kelele, kuita wenzake walete kisu. Hamna anayekuja kwa wakati, akawahi kuja kuchukua kisu, akaenda akakata kamba. Hivyo.
Okay.
Na wakati wamemtoa pale wanasema alikuwa bado hajamalizikia kukata roho. Mpaka process za bajaji na nini. Wanavyodai kwamba alifariki ni bajaji. Ila tu mfarakano tu yeye na dada yake. Ya majibizano ya kila siku. Unaona. Natumwa kukataa sometime. Ukiangalia na yeye umri wake ule ameshafika ukuaji na nini.
Alikuwa amesoma lakini alijisimamisha shule muda mrefu kidogo. Alikuwa anasoma form 2, wakasema ameacha shule, ameacha shule. Kitu ambacho mimi mjomba wake nilikuwa sijawahi kufika hapa ili nimhoji vizuri kwamba kwa nini aliacha shule. Nilikuwa na mpango kwamba kama nikimhoji vizuri basi nijue ni nini kinacholeta shida, kama ni ugumu wa hali ya ngumu ya shule, basi nimhamishe akae karibu na mimi kule Ndasaki akaendelea kusoma, hata kule kuna shule. Kifamilia hatuna wa kumlaumu, hatuna wa kumshtaki, ni hasira za kitoto zimepeleka kumfikisha kwenye umauti uliomkuta. Kwa sababu kama angekuwa ni mtu mwenye umri wa miaka 18 au kuendelea, tungetafuta sababu ni nini mpaka inafikia hapo, lakini nafikiri ni hasira za kitoto tu za kujibishana vibaya, akaambiwa kwa nini unajibu hivi na mkubwa wake, basi yeye akachukia kufikia hapo, akaanza kulia tu, akaingia ndani akalia, akalala kitandani, ndio hivyo akachukua maamuzi hayo. Ndugu yangu, ndio aliyotukuta hayo. Hatuna wa kumshtaki kwenye familia yetu, hatuna hatua yoyote ya kuchukua kwenye familia yetu.
Jeshi la polisi mkoani Manyara limethibitisha kutokea kwa kifo hicho na kusema kwamba dada wa marehemu bado yupo kituo cha polisi kwa ajili ya upelelezi zaidi.